Tunaelezwa katika kuadhimisha siku ya kuzaliwa kwa rais wa kwanza mzalendo nchini Afrika Kusini, Mzee Nelson Mandela, vijana kutoka mpango wa viongozi wa vijana Afrika ujulikanao kwa jina la YALI wamepanda miti 50 katika shule ya msingi Mapambano iliyopo kata ya Sinza wilayani Kinondoni jijini Dar es Salaam.
Akizungumza na waandishi wa habari jana, diwani ya kata ya Sinza Bwana Godfrey Chikandamwala amesema kitendo kilichofanywa na vijana hao ni cha kuigwa kwa sababu dunia kwa sasa inahitaji miti zaidi ili kupambana na mabadiliko ya tabia nchi.
Jambo waliokuwa wamenikaribisha na wanalifanya ni jambo jema, jambo la mazingira, na kama viongozi tumekuwa tukisema maeneo mbalimbali kuhusiana na mazingira. Sio tu kuyaanzisha kama wao tunavyopanda miti leo hapa na mimi nimepanda mti, lakini hata kuyatunza, sababu binafsi wengi wa Tanzania tunajua faida za miti. Kwa hivyo miti ipandwe sio tu Dar es Salaam, nchi nzima kwa ukubwa wake.
Mwalimu mkuu wa shule ya msingi ya Mapambano alipofanyika hafla hiyo, Mwalimu Abdalla Ndalaka amesema vijana hao wametimiza dhamira waliojiwekea kama alivyofanya Mzee Mandela katika mapambano yake dhidi ya udhalimu.
Na reflect maisha ya Nelson Mandela, uzalendo, kujitolea, kutimiza dhamira ambayo ameiweka katika maisha yake pamoja na uvumilivu. Wale vijana wametimiza dhamira kama Mandela alivyotimiza dhamira yake ya kulikomboa bara la Afrika kupitia Afrika Kusini, kwa sababu walilenga kuja kufanya vizuri kupanda miti na wamefanikisha kupanda miti.
Kwa upande wake, mmoja wa vijana wa kikundi cha Yala, Bibi Wangila Mpamila, anayesoma shahada ya sayansi ya afya mazingira katika chuo kikuu cha Muhimbili, amesema wamechagua shule hiyo kama ishara ya kugusa shule nyingine nchini ili kulinda mazingira, hasa katika kipindi hiki ambacho dunia inapambana na mabadiliko ya kimazingira.
Tumechagua shule ya msingi Mapambano kupanda miti kama pati ya kuhimiza mazingira, kama pati ya kuhimiza utunzaji wa mazingira ambayo ni kesi ambayo ipo very ambayo iko katika mazingira magumu sana wakati huu, especially ambapo dunia saizi inapambana na mabadiliko ya kimazingira, mabadiliko ambayo ni naita climate change.
Nikiripoti kutoka jijini Dar es Salaam, mimi ni Sangu Joseph wa Channel.